Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tunaendelea kukupa updates za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tupo jijini Arusha. Kubwa zaidi ni NBC Premier League, Coastal Union dhidi ya Young Africans. Young Africans leo wametakata magoli 2-0 mbele ya Coastal Union. Mchezo ulio wa mwisho kati ya Coastal na Yanga kucheza ulitoka sare ya 3-3, lakini penalti zikamua nani mshindi. Nakutana na Kigelegele. Tunapiga tupigi leo.
Sisi hao Yanga Afrika wanaona tunajidai, tunawadolishia kipato, leta majivuno, tulieni, kaeni kushoto nyie. Sisi ndio Yanga Afrika bwana. Two goals, two goals, 3 points. You know what I'm saying? And we are going to ongoza ligi. Umetaka hujataka, jibu ndo hilo.
Kwa hiyo Kiingereza siku hizi kinaenda.
Kushangilia Yanga tu haina haja ya kumaliza pesa eti kutafuta kozi ya Kiingereza. Ukishangilia Yanga tu English is coming, yeah. Onere.
Kitu gani kimewafanya nani Young Africans sasa hivi yani kupata matokeo kirahisi naweza kusema kwa Coastal Union?
Usajili, ubora wa wachezaji. Sisi tuna wachezaji ambao yani hata hii yani ndio hivyo tu kwa sababu tu, ila ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza ligi za Ufaransa huko, wachezaji ambao wanaweza kucheza ligi ya Bayern Munich huko, eh?
Bayern Munich league.
Okay, Ujerumani, you know what I'm saying? Ligi za wapi hapa Spain, Uingereza, you know what I'm saying? Just like Gael Big Man from there, the next Newcastle, right, come at Young Africans and to give us raha.
Newcastle United.
Aziz Ki, oh my God, is kukataa the offers of PSG oh, and Real Madrid and say I'm going Tanzania to play at the Young Africans to give the fans of rahas. And yes, of course we get raha. We are part of raha. Tuna enjoy mateso sasa basi, wacha tu enjoy, tulishasoma. Sasa muda kuishangilia Yanga tu, oh my God.
Mechi inayofuata mnakwenda kucheza na Azam FC na wao wamesajili, kuna Kipre Junior, kuna Tape Edinho, kuna Al Ahmada, kuna James Akaminko. Hauogopi?
Hapo kwenye Akaminko hapo.
Mchina nini huyo?
Kaka Akaminko.
Mi kaka.
Ah, dada Akapinko. What means of Akapinko?
Not Akapinko, anaitwa James Akaminko.
Ah, Akaminko.
Yeah.
You Akaminko. Akaminko. Akaminko, do you know somebody Mayele? Do you know somebody Aziz Ki? Do you know somebody Fiston? Fiston is Mayele. And you know Faisal Toto Abdallah is a Zanzibar there. He say Zanzibar have three only parts. You know, yani Zanzibar wanasema wao wana vitu vitatu. Wana dini, bahari na Feitoto. Alafu wewe sijui nani nani uje tupambane na Yanga. Yanga ina Jesus. Yanga ina kocha mwenye weredi. Yaani Yanga hii inatoa dozi kulingana na maradhi ya mgonjwa. I think you see today we are playing with the Coast Union. Fiston Kalala Mayele is kuanzia nje. Is kuanzia nje, but it's not say it labda but just fellow, keep quiet, keep quiet. You know? Fiston Kalala Mayele is kuanzia nje in order kwenda kuwakabili Lamba Lambas.
Yes.
Kwa hiyo mimi niwaambie tuna wachezaji hatari msimu huu. Wana Yanga, wacha tuvimbe, wacha tujidai, wacha tuenjoy. Tumemkalisha mtu goli 2 bila, na tunasemaje? We are play mchezo of tunasema styles, utatoa hutoi. Every we are ingiaze uwanjani, wachezaji wetu is kuplay mchezo wa utatoa hutoi. Mwisho wa siku lazima utoe. Muulize Coast, muulize Polisi Tanzania, kabana kabana we, mwisho wake watu tukajimwaya mwaya, mambo yakawa hivi. Yes, what is mzungu? Mzungu it is like from Uingereza. You come at the where wapi pale sijui. But mzungu at the Makolo, that is not mzungu. That mzungu is a mlangi from From Kondoa.
Is black from
But zikukulia Serbia, kale karangi zikumbeba zikumsajili kumleta at the Kolo.
Yes.
Kwa hiyo mimi niwaambie wazungu, sisi maneno ya kuambiwa tunachanganya na akili zetu. Mzungu hivi nyinyi kweli jamani, ndugu zangu wananchi hivi nyinyi hapa mzungu hamumjui?
Yeah. Tunamjua.
Haya, mzungu atakuwa yule wa Simba?
Hapa.
Hapana. Young Africa, we win together every day. We are Young Africans, hatupoi, hatuboi.
Beauty, beauty, not beauty.
Sisi tunacheza Tunacheza style ya utatoa utoi, beauty beauty.
Yes, not
I love you. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.